Kama kawaida, nataka kutoa pole zangu kwa wazazi, familia na Wakenya wote kwa ujumla. Mimi pia nimestuka, vile vile tu wazazi wote wamestuka. Wale wako na watoto wanajua venye ni uchungu kupata mtoto. Nasema pole sana kwa wazazi wote ambao wamepoteza watoto wao kwa shule ya Utumishi Girls pale Gilgil. Ni uchungu. Watoto 16, 1, 2, 3, 4 mpaka 16, hao ni watoto wengi sana. Alafu zaidi ya 100 wengine wameumia. Kama kulikuwa na any negligent ya shule ama serikali, waichunguzwe ili tupate majibu. Na mashule zote Kenya ambayo ni boarding school zifuate sheria ya emergency exit. Ndio kwa maana kulikuwa na sheria ya kusema dormitory ikuwe na nafasi ya wanafunzi kutoroka wakati moto imetokea. Unajua huwezi weka watoto kama wafungwa. Hakuna dirisha, hakuna vioo, hakuna space ya kukimbia. Imagine, niko sure kama kungekuwa na space ya watoto kukimbia, watoto wangekimbia. Sasa ni kama hakuwa na space ya kukimbia. Unajua moto ichomeke mpaka ichome watu 12. Hiyo ni moto kali sana. Tuelezewe nini ilitokea chanzo. Lakini hata hivyo tunasema pole sana kwa familia ya wale wamepoteza watoto wao. Na ni watoto wasichana. Ni uchungu na tunasema pole, na serikali ichukue hatua hata kama ni nani amefanya nini. Hatua kali za kisheria lazima zichukuliwe. Hatuwezi endelea hivi. Kesho utasikia ni shule nyingine. Kama ni mwanafunzi alichoma, tuelezewe. Kama ni mtu alipanga kutoka nje, kamoto mara moja. Kama ni kulikuwa na negligent ya sijui mtu akufungua mlango on time, kama mlango imefungwa na nje pia tuelezewe. Because wanafunzi hawawezi wakakuwa wanakufa kila wakati namna hii. Ni uchungu sana kwa wazazi. Mimi kama mzazi nimesikia uchungu na naombea wazazi wote ambaye imewafanyikia. Poleni sana, Mungu atakuwa na nyinyi.